Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwamba fulani hivi.
Okay.
Huyu ni Mkenya huyu.
Atakuwa ni raia wa Kenya huyu.
Ameamua kumchana Mondi bwana.
Okay.
Kujifanya niga.
Kujifanya ni mm.
I gotta do, I gotta have, I gotta do, gadagadaga.
Sasa bora hata Diamond. Sasa je, angemsikiliza Jeshi Konde Boy, sasa ingekuwa ni hatari sana.
Angechanganyikiwa kabisa.
Lakini ndo hivyo tu, si unajua wanaiga nchi ambazo kwamba sisi wasanii tukifanania na watu wasanii wa nje, tunakuwa wa sehemu fulani tunaonekana sisi ni na sisi tumeshaendelea zaidi, unajua.
Sehemu fulani.
Sio unakuwa unaongea, unajua bana, watu wanatofautiana. Yeye kamwona Diamond kama anazingua, lakini pia kuna watu ambao akiongea Kiingereza cha kawaida wasema, ah, Kiingereza gani kiwewe, si ni nini wewe msanii mkubwa unakuwa unaongea Kiingereza cha hivi. Yaani kila mtu anakuwa anatoa kasoro zake kulingana na yani yeye alivyoliona ile swala, sema sasa mshikaji mkubwa hivi, msanii mkubwa anaongea Kiingereza cha shule ya msingi, si ni nini. Niona kipindi fulani hivi, wimbo wa Alikiba si mvumo wa radi zamani sana, umetoka sasa 2017 hiyo. Alisema, aliulizwa akasema my name is Alikiba. Watu walikuwa kwenye comment wasema sasa, yani msanii mkubwa anasema my name is Alikiba. Sasa amekosea wapi? Yani sasa amekosea wapi? Utafikiri shule ya msingi.
Kusema my name is Alikiba.
Eti what's name? My name is Alikiba. Yani basi kusema tu my name is Alikiba imekuwa ni kesi kwa msanii mkubwa. Sasa angetambulishaje? Sasa ndo yupo sahihi kabisa, jina langu ni Alikiba. Amejitambulisha my name is Alikiba. Sasa mtu msanii mkubwa anaongea hivyo kama si shule ya msingi, sasa aongeje sasa? Kwa hiyo akijichanganya pale akaanza kuongea agogago, ndio unasema kwamba tena Umarekani umekuwa mwingi sana.
Jana, hebu tusikilize hapo hizi video ambazo Team Zari hapa bwana wameweza kuposti.
Yo, Burkina Faso, what's good? This is Diamond Platnumz, just to tell you that on the 3rd and the 4th, I'll be performing live in Burkina Faso. So tell everybody, Diamond Platnumz is coming to Burkina Faso. This weekend, we're going to have a long weekend.
Diamond Platnumz, tafadhali, wewe ni star wa Afrika, wewe ni star, wewe ni msanii mkubwa sana. Wewe ndio unafaa kutuma Jay-Z apende Kiswahili, Beyonce apende Kiswahili, Kanye West apende Kiswahili, lakini ukianza kujifanya nigga ati yo I gotta perform, you gotta do what I gotta do what saga. Ongea Kizungu kama Mwafrika tafadhali. Hata Muhindi anaongeanga Kizungu kama tu Muhindi. What are you trying to tell me? What are you sasa unaona, lakini wewe Diamond unajaribu kujifanya niga. Watu ambaye walipelekwa kule wakiwa watumwa, wewe unajaribu kuwaiga. Wewe unafaa uongee hata kama ni Kizungu, ongea Kizungu kawaida, sababu wewe sio niga, wewe ni Mwafrika original. Alafu utume wale watu wapende Kiswahili, si maneno ya wagaradu garadogo. Hata Mwarabu mwenyewe anaongeaga Kizungu, unasikia huyo mtu ametoka Warabu. Sasa wewe una oh, garadu oh, magarago. Huwezi kuwa niga bana, huwezi kuwa niga Diamond Platnumz. Timiza Kiswahili yako bana. Bana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Team Zari wakaja wakasema Aira Zari apewe pongezi kwa kumfundisha Kizungu baby daddy wake. Kimwema na wenyewe atasema
Timu Wema ndo mimi naweza nikasema wenyewe ndo wame play part kubwa sana. Kwa sababu Zari anakuja 2015 Diamond anaongea Kiingereza, yani Kiingereza kipo kipo yani tu.
Kilikuwa kipo kwa sababu hata yeye anasema kwamba alipokuwa anamtongoza alikuwa na unga unga yani.
Zari Kiingereza vile alikuwa jui.
Yani Kiingereza alikuwa hajui kabisa.
Kwa hiyo sasa Diamond bana amefundishwa na walimu wake bana wale. Kuna yule mwalimu wake anasema amemfundisha.
Yani swala si wanasema kwamba yeye mwenyewe anasema kipindi anamtongoza Zari alikuwa hajui Kiingereza.
Alikuwa anaunga unga. Kwa hiyo Zari alipokuja
Alikuwa anaunga mtoto wa Tanzania. Yaani Zari anasema, Diamond anasema Zari alinionea tu huruma.
kulikubalia
Ila hakunielewa. Eti kusema eti kwamba nilimtongoza mtoto akaelewa mistari.
kwa mistari ya Kiingereza. Okay. Lakini
Kwa hiyo huenda wanachukulia pointi kwamba
kama ulikuwa hujui,
kama ulikuwa hujui na Zari anajua, kwa alikuwa anakupiga piga kidogo kwa sababu Zari hajui Kiswahili vizuri.
alikuwa kwa maana yake alikuwa anakupigia company hivi. Yeah. Na wewe Kiingereza hujui vizuri.
Wewe naye Kiingereza hujui kizuri vizuri.
Kwa hiyo maana yake yule anaye,
Kwa hiyo anaongea Kiswahili kidogo alafu ana mix Kiingereza. Wewe unaongea Kiswahili kingi una mix.
yeah, you know, kwa Kiingereza kadogo, you know, anakupenda, I love you so much.
Sema sasa yeye Diamond lazima awe na hasira ya kujua Kiingereza kuliko Zari kuwa na hasira ya kujua Kiswahili, kwa sababu Zari Kiswahili hakimsaidii.
Kimsaidie chochote.
Lakini Diamond anataka Kiingereza kupa. Kwa maana yake huenda anaweza akasema msaada wa Zari ni kuelewa Diamond Kiingereza alikuwa ni mkubwa.
Okay. Na kipindi
Hakumfundisha, lakini ile unajua unaweza kuwa unafundisha lakini ukifika nyumbani ukutana unaongea Kiruga inakuwa ni shida.
ile kuwa unaongea Kiswahili unakuwa sio tena. Lakini hata kwa Wema Sepetu kenyewe kipindi kile kanaongeongea vizunguzungu sana, afika hapo na Mondi, kuta Mondi alikuwa anasema tu yes, hapa ndo napenda kupata.
Wema alikuwa anajua Kiswahili. Kwa akifika kwa mpenzi wake hawezi kumuongesha Kizungu kwa sababu ataona kama anamdharau.
Yeah. Wema alikuwa anaongea, yani alikuwa anaongea Kiingereza. Kumbe Wema alikuwa anatumia hata makusudi, anaweza kuongea hata kama Harmonize anavyo
Lakini sasa wakiwa katika mahaba lazima waongee lugha za kufanana.
unajua, au kwenye mambo ndogo anaongea Kiingereza. Hadi mimi waga najikuta naongea Kiingereza. Vibaya sana yani.
Yaani wewe ukiwa umetekwa na mtoto.
Ya, vibaya sana. Yani vibaya mno, kizungu kinapandaga hata sisi kimeingiaje tu, yeah, you know, this way going to make this clear, you know. Yani unajikuta vizungu vinakuwepo vingi sana yani vingi mno. Kwa hiyo bado hivyo ashukuriwe Zari, timu Zari wanasema kwa kumfunza Kiingereza.
Kwa kwamba fact on fact 100%. Anasema Zari ndo aliyemfanya Big akaelewa Kiingereza. Ameingia saa kwamba akaongea pointi kubwa sana. Huwa wananikera sana hawa wanafeki, kwamba hawa wanaofeki kuongea Kimarekani. Anasema kwamba Harmonize pamoja na Pugi pia wananibwaga vibaya sana. English yenyewe wanaongeaga za kuungaunga, alafu anajifanya wa Marekani. Lakini Hamisa anajua Kiingereza bwana.
Na Misa na yeye anaongea toka Marekani airport, akawa anaongea what in English we say. Ai, anasema jamani, Tanzania bana tunapenda sana, lakini tunaambiwa Kiswahili inabidi tukiongea Kiswahili tuwe proud na Kiswahili chetu. Yaani unakuwa unaongea Kiswahili alafu Kiingereza akisema wewe, wakisema kwamba labda hujui Kiingereza unaongea na Kiingereza, sema ah, kumbe jamaa yuko proud na lugha yake.
Yasa kwamba walai wanatia kichefuchefu hawa watu kwa sababu kwamba heli papa yeye ameshajua English lakini Harmonize ni aibu, alafu anapost.
Kufanyaje kuongea? Harmonize anaongea Kiingereza yule.
Sasa kwa mwacheni afanye vile anavyotaka jamani, hata kufika hapo alipo ni Mungu na juhudi zake binafsi. Yani asibadilishe lugha, kwamba yani asibadilishe lugha siku moja moja, kila siku yao ongee Kiswahili tu. Hata huyo Zari anawachambaga na anachanganya Kiingereza na Kiganda hivyo. Kwanza Mondi ndo msanii mzalendo, anapush Kiswahili kimataifa. Mshangaa sana huyo baba anayemuona Baba T eti anakosea kuongea lugha tofauti na Kiswahili. Jitihada inaanza na yeye. Atafute kitu cha kupush lugha yake, asitegemee Mondi daily afanye tu ili yeye akosoe. Aanze na yeye kupush lugha.
Asimuongelee Baba T. Kwamba bwana wewe ni msanii mkubwa, lakini hao si ndio vioo vya jamii, inabidi wanatuwakilisha sisi wachache ambao hatuwezi kufika kule. Wewe umeshafika sasa, inabidi utumie lugha ya taifa, lugha ya watu wa East Africa kuweza kufikisha mbali zaidi, kwamba kina Beyonce wavutiwe na Kiswahili kupitia wewe, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa.
Kwa sababu kwamba Wema mgani na hata kizungu cha Wema sio kizuri. Anasema pia Diamond akiwa na Wema enzi hizo hakukuwa maarufu kama wakati alikuwa na Zari the Boss Lady. Hapo ndo utaelewa hakukuwa.
Kuwa.
Alafu Wema mgani na hata kizungu cha Wema sio kizuri. Alikuwa anasema Wema gani wewe?
Wema gani wewe? Ti wema mgani? Hicho ni Kiswahili pure sasa cha kutoka Kenya.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.